Kuzo, niongeleshe tu, kuzo, niongeleshe tu haki. Oi, my God, oi, my
We ni hali ya huzuni, na hapa tuko katika makafani ya Kenyatta University Funeral Home, na watu wanaweza kutazama mwili wa mwenda zake Joshua Muraya Kagema, na watu wanabubujikwa na machozi, akina mama wanalia, vijana hawaamini, wazee pia wanaomboleza, na ni safari tu ya mwisho ya Joshua Muraya Kagema, na hapa tuko KU katika makafani ya Kenyatta University Funeral Home, na watu wanaweza tu kutazama mwili alafu safari itakuwa inang'oa nanga rasmi kuelekea katika eneo la Kiriaini katika kaunti ya Murang'a ambapo Kagema ataweza kuzikwa. Na bado tu tunazidi kuangalia, bado tuko hapa na kuna watu wengi ambao bado hawajaweza kutazama, manake Kagema alipendwa na watu wengi sana, na ukiangalia katika makafani haya utapata kwamba watu wameweza kufurika furifuri. Watu ni wengi sana, walio kule ndani ni wengi sana. Na hapo awali tulikuwa na maombi ambayo yalikuwa yanaendelea, tulikuwa na maombi kuomba kwa ajili ya Joshua Muraya Kagema na safari yake ya mwisho, na ndiposa baada ya maombi hayo, baada ya mahubiri hayo, ndio kisha watu wakaweza kuanza kutazama mwili. Na kuna pia wale ambao wameshindwa hata kutazama mwili kabisa kutokana na yale machungu, kutokana na huzuni, kutokana na hisia, wengine wanazidiwa, lakini ushers wanafanya kazi nzuri, wanaweza kuwasaidia. Na pia upande wa mipangilio, mipangilio iko tisti na kabambe kabisa. Angalia huyu mama hapa anashindwa kuweza kujizuia na anaweza kubebwa juu juu, analia hapo, anapiga nduru, na wale ushers wanaweza kumbeba, wanaweza kumsaidia. Na kumbuka tu kwamba kifo cha Joshua Muraya Kagema ni kifo ambacho kimeweza kuwashtua watu wengi, ni kifo ambacho kimewacha watu wengi wakibubujikwa na machozi, wakihuzunika, hawaamini, na haswa lile jambo tu kwamba Joshua Kagema alikuwa ameanza kuangaza, nyota yake katika sanaa ilikuwa imeanza kuangaza na akaweza kuiaga dunia. Kwa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinafanya watu wanaweza kuhuzunika sana. Wengine wanajiuliza maswali wasipate majibu, wanashangaa kwa nini tu nyota yake ikaanza kuangaza alafu akaweza kuiaga dunia. Na pia kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakisemwa hapa na pale, mengine hatujui kama ni ya kweli, lakini watu wamekuwa wakizungumza sana, watu wamekuwa wakizungumza sana. Na pia kule nyumbani katika gatuzi la Murang'a watu wako wengi sana, watu wameweza kujitokeza wengi sana kuweza kumpa heri njema safari yake ya mwisho Joshua Muraya Kagema, na kwa maana hawataweza kumuona tena. Na kwa wale ambao mnajiunga nasi kwenye akaunti hii ya Director Dusey, hakikisha tu kwamba mnaweza kusubscribe, mnaweza kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa tunapopata kazi kama hizi na sawia na hizi na zingine zaidi, basi tu unakuwa wa kwanza kuweza kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Nashukuru sana pia kwa support yenu, na niko hapa kwa ajili yenu, niko hapa kuweza kuwapa habari kuhusiana na vile mambo yanaweza kufanyika. Na kwa hivyo hawa ambao wanaweza kutazama mwili ni wanatazama mwili alafu wanaenda kule nje kwenye magari kuwa tayari kwa safari ya kuelekea katika kaunti ya Murang'a. Kwa hivyo watu wanatazama mwili alafu unaenda unaingia pale kwenye gari na unangoja tu safari iweze kuanza, na kisha watakuwa wanafuliza moja kwa moja mpaka kule ambako Joshua Muraya Kagema atakuwa anaweza kuzikwa. Na bado tunaona Karangu Muraya bado yuko kule ndani, mke wake ambayo ni Carolkim pia yuko kule ndani, na pia tuko na Tuko na aliyekuwa mkewe huyu ambaye ni Thabida pia yuko kule ndani, bado hawajaweza kutazama mwili. Watakuwa among watu wa mwisho mwisho tu pale kuweza kutazama mwili, na kisha maombi tena ya mwisho yaweze kufanyika pale, alafu sanduku liweze kufungwa na kisha kubebwa mpaka pale kwenye gari, na safari itakuwa inaweza kung'oa nanga. Kwa hivyo tu ni hali ya kuweza kutazama mwili, maombi yameweza kutamatika na watu wamepiga foleni pale. Naona security wanafanya kazi nzuri, naona pia ushers wanafanya kazi nzuri, na wanasema tu kwamba maisha ni kuyaishi kabla hayajaweza kuisha. Na Joshua ameweza kumaliza yake, ni sisi tu tumeweza kusalia na watu wameweza kuhuzunika sana. Ni kifo ambacho kimeweza kuhuzunisha watu wengi, ni kifo ambacho kimeweza kuhuzunisha watu wengi kwa kijana huyu ambaye alikuwa anapendwa na watu. Angalia mama huyu analia, anazungumza pale, alikuwa akisema kwamba kuzo, kuzo niongeleshe, kuzo niongeleshe, kwani haamini kwamba mwenda zake hawezi kuzungumza tena, haamini kwamba Joshua Muraya Kagema ni hivyo ameweza kwenda, na mpaka wasai anashangaa tu kwani kunaenda aje. Analia hapo, anabubujikwa na machozi, lakini ushers wakaweza kumsaidia pale kuweza kumtuliza tu na kumwambia kwamba itakuwa sawa, manake Joshua Muraya Kagema hayuko tena. Na Joshua Muraya si kwamba ni mtu ambaye alikuwa amezeeka, ni kijana tu ambaye alikuwa na miaka nadhani 30, 31, ni kijana mdogo tu ambaye alikuwa anazidi kujizatiti tu kwenye maisha, alikuwa anazidi kujikaza kila uchao kuhakikisha tu kwamba maisha yanaweza kuwa ni ya kufana, anaweza kufurahia maisha na yanazidi kusonga mbele, lakini kifo kikaweza kumuita. Na kuna wale wanasema kwamba kama kuna jambo ama kuna kitu ambacho ni tajiri sana basi ni kaburi, kwa sababu kaburi imeweza kuchukua watu wengi sana, kaburi imeweza kuchukua watu wengi sana. Kwa hivyo ni picha tu za moja kwa moja ambazo mnaweza kuziona hapa kwenye skrini hii, tukiwa pale katika makafani ya KU Referral Home pale ambapo watu wanaweza kutazama mwili alafu kisha waweze kufunga safari kwenda katika eneo la Kiriaini kule ambako mwenda zake atakuwa anazikwa. Nazungumzia katika kaunti ya Murang'a, kaunti ya Murang'a. Na kwa hivyo kama unajiunga tu nasi, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe, hakikisha kwamba unaweza kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa unapopata kazi kama hizi sawia na hizi na hata zingine zaidi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Na fahamika tu kama Director Dusey, na kuna pia kazi zingine ambazo nimefanya ambazo nimeweza kuweka kwenye akaunti. Hakikisha kwamba unaweza kupitia, unaweza kuangalia na uweze kujua ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea. Na pia nitakuwa tunakupa habari za moja kwa moja mpaka kule ama wakati ambapo Joshua Muraya Kagema atakuwa anaweza kupumzishwa mahali pake pa mapumziko. Nafahamika kama Director Dusey, shukran.